Shida sana jana, mtumishi wa Mungu anavyosema inatakiwa niende Ngangamo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa nimepanga leo kuja kushuhudia na ushuhuda siku nani tu kwamba na maana tayari tu kwamba nishuhudia. Kuna mazingira ambayo tayari nilikuwa nimepanga kwamba Jumapili ndo siku ambayo nitashuhudia, lakini ilivyofika jana kwamba inatakiwa kwenda Ngangamo, basi nikamuuliza Mungu, wapi naenda Mungu? Ngangamo au kanisani kwenye ushuhuda? Lakini kaambiwa nendeni, nenda Ngangamo. Asubuhi alfajiri napiga simu mtumishi, tunaondoka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupata majibu hayo ndo ikawa tayari niko kwenye hiyo position. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushuhuda wangu una vipengele ambavyo ina maana natakiwa mtumishi wa Mungu, jinsi sisi tunavyomwabudu Mungu katika roho na kweli, tumemkataa shetani, hatuwezi tukawa tena watumwa wake. Tumekataa ya dunia, tumeamua kumfuata huyu Kristo ambaye anatupenda, ambaye anatujali. Ilikuwa ni hivi kitu ambacho kinanipa shida, ambacho unakuta watumishi wengi wanashindwa kuelewa sana, au ukiwa Mkristo unashindwa kuelewa vizuri sana. Iko hivi kwenye maandiko matakatifu ya Injili, kuna andiko limeandikwa kwamba nimemtupa shetani hapa duniani. Hakuambia wale ambao hawajaokoka, hakuambia wale ambao ni Wakristo tu kwa majina, aliwaambia wale watu ambao wamejikana wao kwa nafsi zao, hasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inavyofika mahali mimi napigaga sana hesabu, najua hata Biblia imesema bora uwe moto au uwe baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilisema hivyo? Kwa sababu huwezi ukapata baraka za shetani wala huwezi ukapata baraka za Mungu, yaani ukiwa vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho kinanipa shida, ambacho ilitakiwa na maana nikiseme leo, na ninashukuru Mungu ratiba ikaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo sawa sawa na jinsi ambavyo mimi sikutarajia kama itakuwa hivi, maana nikasema basi huu ushuhuda nitashuhudia Jumapili ya nani? Ya ile ya tarehe 31. Maana sijapewa kwamba nishuhudie siku za Alhamisi au Jumamosi. Kitu ambacho ninachosikitika au ninachopata shida kwa kanisa, yani wewe binafsi hujafika mahali kumwamini Mungu sawa sawa, ni kama hakusaidii sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema? Kwa sababu yani Mungu hayupo kwenye hela zako, Mungu wala hayupo kwenye watoto wako, Mungu wala hayupo kwenye wewe kuona mtiifu, kwenye kuona wewe nani, kwenye kuona wewe ni kama uko vizuri. Lakini Mungu anapoweza kuelewa wewe ni kwenye kutii kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana utii usipokuwepo kwako, ina maana tayari umevuka mpaka, ina maana wewe umekuwa sio mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mtiifu huwezi ukapata baraka ya Mungu, huwezi ukapata baraka ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hapo utavikosa vyote, utagundua, utashangaa kanisa kila, yani mtu anakuwa ni mtu wa kutangatanga, maana haelewi asimamie wapi. Maana huku anaona ni kama hapana, haiwezekani, huku ni kama haiwezekani, yani kama kumwamini Mungu sawa sawa hakupo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hakupo, madhara yake ndo hayo ambayo unaweza ukaona unaomba kitu alafu huwezi ukapata kwa sababu umekanyaga sehemu nyingi. Na yule alisema ole wenu, nimewarushia huyo mshtaki wenu hapo duniani. Mshtaki ni kwa ajili ya wewe uliyeokoka, sio kwa ajili ya yule mwenyewe hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kutii Ni pamoja na kukumbuka siku za ibada. Siku ya Alhamisi, wewe kama ni mtii, wewe kama unamheshimu Mungu, najua Mungu wewe ni kila kitu kwako, huwezi kukosa kwenye ibada hata iweje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuto kumwamini Mungu sawa sawa, kwamba ina maana huyu hawezi akanisaidia, ila kazi yako inaweza kukusaidia, huwezi kuja kwenye ibada na unakuta na amani kabisa. Lakini Jumamosi huwezi ukaja kwenye ibada kwa sababu huamini kama Mungu wako huyu unayemwabudu anaweza kukusaidia, huelewi. Kwa maana hiyo unakaa kwenye sehemu ambayo ni vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Maana bora uwe baridi au uwe moto. Maana baridi wa shetani anapata vya shetani, anapata zile baraka za shetani za muda mfupi. Lakini ukiwa wa moto wewe unapata vitu vya Mungu ambavyo vimekusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu sasa hivi wanasingizia wengine kwenye mashamba, lakini si tu kwenye mashamba, lakini ibada zote, kwa maana hata iwe hakuna kwenye mashamba au yapo mashamba, lakini watu kuja kwenye ibada wameweka kama ni waziada kabisa Mungu. Lakini uangalie ndugu zetu Waislamu, wao wakiamua kila siku saa 7, kila siku saa 12, kila siku saa ngapi, kwa siku moja wanakuwa na ibada zaidi ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Lazima waingie msikitini, lazima waingie. Lakini wewe tu siku zimewekwa siku tatu, siku tatu, na zenyewe hizo siku kuhudhuria ni kazi. Kupata baraka za Mungu ambazo amekusudia wewe, kwa kweli zitakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kutii ni dogo sana, lakini neno la kutii lina upana mkubwa ambao unaweza ukakupa vya Mungu vyote ambavyo wamekukusudia wewe kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ili tuangalie hili neno ili muone jinsi ilivyo. Hii Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24. Samueli wa kwanza 15, tasoma mistari michache hapa, 24 na 25 ndio nitasoma tu kwa ajili ya ili mtu ujue kwamba ina maana hivi, kumbe ina maana kuna vitu ambavyo unaweza ukakosa ikiwa wewe tu umekosa hilo eneo. Hata kama kwenye ibada wanasema ni saa 7:30, wewe unafika saa 7:32, wewe sio mtii, unakaa kwenye vuguvugu, huwezi ukapata vya Mungu wala huwezi ukapata vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo watumishi wa Mungu inatakiwa tuwe wajanja sana. Nasoma 15 Samueli wa kwanza mstari wa 24. Nasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiharifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kwamba Samueli yeye alikuwa yeye ndo anaongea na Mungu. Na Samueli alisema, Mungu alimwambia Samueli, ukamwambie mfalme kwamba mimi ndo nikaitoe dhabihu mbele ya watu. Lakini Sauli kwa sababu ni mfalme au kwa sababu ni rais wa nchi, akakaa akaona Samueli amechelewa kufika kwenye kutoa ile dhabihu ilitakiwa atoe nabii Samueli. Samueli huyu nani anasema, naomba nisamehe kwa sababu niliwaogopa watu. Akaona watu wamekusanyika wako wengi, akaamua kwamba basi natoa, ngoja nitoe hivyo hivyo kwa sababu Samueli ni mdogo sana, kwa sababu hasikiki. Lakini madhara yake ambaye alipata huyu Samueli, huyu Sauli, Mungu alimkataa. Mpaka ukisoma chini pale anasema huyu mtu utamuombea mpaka lini? Mimi nimeshamkataa. Kitu ambacho kilifanyika hapa ni kwamba maana Sauli hakutii. Adhabu hiyo ilienda parefu sana, ilienda pakubwa sana, ilienda mpaka kwamba kuamuru kwamba kaue Waamaleki wote.
Yaani watu, hiyo ni adhabu ambayo atubie kwenye hii dhambi hii ambayo ameifanya hapa. Mpaka kaenda kule na kwenye akachemka. Hakufanikiwa, maana akamteka Agagi, akanunua na aka nani na ile ming'ombe, akateka na ile ming'ombe akaja nayo kwa ajili ya kula. Wakati wamesema angamiza kila kitu. Lakini adhabu ambayo ilimfanya yote ni hii hapa ambayo hakutii, ambalo Bwana amemwelekeza kupitia kwa Nabii Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo unaweza kuona kitu ambacho kinafanyika kwa watumishi kinafanyika kitu shida sana, kwamba haumwamini Mungu sawa sawa. Kama haumwamini Mungu sawa sawa, hauwezi ukapata kile cha Mungu ambacho Mungu amekukusudia, kwa sababu lazima, ina maana hapa huna nani, huwezi ukaja kwa muda mwafaka kwenye ibada, lakini Jumapili ndo unakuja ni kama hakupo kwa kufanya kazi ndo nani. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu inahitaji na maana kukaa kuangalia kwamba hivi mimi nimeitiwa kwa ajili ya nini na mimi nipo kwa ajili ya nini. Maana Mungu akiamua tu uumwe tu, yani wala usionekane na kuonekana, ana uwezo tu, ila tu amekuacha tu. Lakini yupo Yesu anayetuombea msamaha. Yaani Yesu yupo ndo aliyetuwekea mzamana, yani kwamba usimhukumu Nzunda, ngoja nimwangalizie kidogo. Ndio maana unakuta kwenye maneno yale ya mzabibu anasema usiache kwanza huu, ngoja niupalilie kidogo ili utazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akifika mahali naona pale pa kuvumilia, ikionekana sasa kunakuwa hamna, kunakuja kwako, inakuja hali yako inakuwa sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi mtumishi wa Mungu kuwa mtii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushuhuda wangu sasa ni huu. Namshukuru Mungu, nina vibanda vya maduka pale Mpemba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina vibanda vya maduka pale Mpemba ambavyo napangisha, nimepangisha. Nimeona Mungu jinsi alivyonipigania, maana kuna wengine pale pale Mpemba wamemimina na marumaru kwenye vile vibanda. Lakini mimi sijamimina na marumaru, sijamimina nani. Nimeona Mungu amenitendea, vyumba vyote vimejaa, vyote vina wapangaji. Hilo tu ndo nasema, kwa sababu mimi sina mwingine, lakini ni yeye tu anayetenda. Ndio maana nakuja hapa mbele kwa ajili ya kusema watumishi wa Mungu ni kuwa watii. Ukiwa mtii, hivi vitu vyote Mungu atakupa sawasawa na jinsi alivyokusudia kwenye wokovu wako. Amen.